Matano. Maeneo matano ambayo tulijifunza and I gave you kanuni ya tatu wetu li. We remember that, eh? Kwa naomba ni recap kwa haraka haraka. So lazima tujifunze mbinu za kufanyaje, za kutafuta fedha, and that is what I said, if you don't have a product, if you don't have a service, how do you get your money? Hebu tueleze na sisi tuweze kuzipata hizo za bure za bure bure, si ndio eh? So if it is kuajiriwa, nenda kafanyaje? Tafuta kazi, pata ajira. If it is business, fanya biashara. Hata kama wewe ni winga, fanya biashara. Lakini cha pili hapa ni kutunza. Kama tutapata muda, Charles na Yesu utatupitisha vizuri kwenye kutunza na kuwekeza. Huyu ni mtaalam, Charles Ligonja ni mtaalam kwenye eneo hilo, ni certified financial educator. Kwa hiyo kama unatunza kwenye vikoba, unatunza kwenye mutual fund, UTT AMIS, unatunza kwenye labda fixed account, sehemu zote ambazo labda Charles anaweza akaziongezea ni juu yako. And then wekeza, invest. The difference between kutunza na kuwekeza, maana yake kuwekeza you don't need to do anything, maana yako pesa yako ndio inakutengenezea faida zaidi na zaidi. Ukiniambia kwamba umewekeza kwenye biashara wakati each and every day unaamka kwenda kwenye biashara, that is not investment. Investment goes with you. Weka hela yako na usifanye kingine chochote and let the money do the work. That is investment. So nikichukua milioni 1 nikaiweka kwenye mutual fund ikaanza kuniletea compound interest, that is kuwekeza. Nikichukua nikaiweka kwenye real estate, real estate ikaanza kuniletea rent kila mwezi, that is an investment. Tofauti na kutunza au tofauti na biashara. Haya, naomba hii niiruke kwa sababu hii kila mmoja ni mtaalamu hapa. Hii ni kulinda, protect your money. In the next 6 months, kama huna bima ya afya, tafadhali hakikisha kwamba una bima ya afya. Kwa sababu gani? Pesa zote ambazo umezitafuta kuanzia Januari mpaka Julai zinaweza zikapotea ndani ya siku. Ugonjwa mmoja tu, milioni 3 imeondoka. So bima itafanyaje? Italinda hela yako. Kama ya NHIF haiwezi, basi nenda na kuna hizi za mitandao inaitwaje ile? Kuna Afya Pass, kuna nyingine na nyingi, lakini hakikisha kwamba unafanyaje, una bima. Wale wa magari, bima za vyombo vya moto eh? Wale ambao wapo labda wana vitu vya thamani nyumbani, una skrini ya inchi 100 and you have not insured it. Sasa hii mwizi akiiba, utaanza tena msiba, si ndio eh? Haya, kwa nini nimeruka hii? Kwa sababu hii kila mmoja anajifanya mtaalamu sana kwenye kufanyaje hapa, kila mmoja anajifanya tunajua kutumia kwenye matumizi, we are good, we are the best. Sasa naomba tutafute pia namna ya kutumia fedha zetu vizuri. So if nikitumia shilingi 10,000 nikanunua kitabu, nimetumia shilingi 10,000 lakini at the same time I've invested in myself. Tuko pamoja eh? Mwalimu Angelo atakuja kufundisha. Nikinunua labda unga wa almond au nikinunua something that is healthy for me, Maana yake nimetumia shilingi 10,000 lakini nimeinvest kwenye afya yangu. Kwa hiyo tutafute namna ya kupata win-win situation, si ndio jamani, eh? Nimeenda nimekunywa juice ya shilingi 8,000 Serena na nimepata rafiki ambaye ni opportunity, sio kama inaeleweka, kuliko kunywa juisi ya 500 sijapata chochote na nimeanza kuharisha. You get the point, eh? Kwa hiyo tuwe na hiyo mentality kwamba wakati natumia I should also find a way of gaining out of matumizi yangu. Imeeleweka jamani, eh? And then kwa kumalizia kitu cha tano, in the next 6 months tujifunze namna ya kuleverage, namna ya kutumia leverage. Leverage maana yake ni nini? Nitatumia mfano mrahisi sana. Kama nataka kufungua chupa ya soda na nikatumia mkono wangu, let me say this is the bottle of what? Of soda. Nikitumia mkono wangu vidole vyangu vinaweza vikaumia, si ndio jamani, eh? Lakini nikitumia opener as a leverage, chupa inafunguka kiurahisi na mimi sijaumia. Kwa hiyo swala la leverage lina maana gani? Unaweza uka leverage vitu vitatu. Unaweza uka leverage capital, mtaji wako ulionao ukauwekeza sehemu, mtaji ukakuzalisha. Kwa hiyo you can find a way, akiba ulioiweka, leverage that money. Tuko pamoja jamani, eh? Usiiweke tu ikae tu, hakikisha kwamba unaitumia iweze kuzalisha kitu kingine. You have to leverage the money that you have, hata kama ni kidogo kiasi gani. Kama utaweka vocha ya shilingi 1,000 ukanunua MB 500, how are you using these MBs? Hiyo 1,000 umeileverage vipi? Au imeenda tu una scroll, una scroll, una scroll and then that is it. Leverage it. But also you can leverage what? People. Manake hapa tunatafuta partnerships. Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya, other people can help you. No man is an island. No man is an island. Huwezi kufanya kila kitu, kuna vingine utaboronga kabisa. Kwa hiyo you will need someone akusaidie. So leverage the network ulionayo, na ndio maana usiwachukulie watu poa. Leverage the network ulionayo. Sasa ili uweze kuleverage watu, tabia zako, una tabia zipi ili waweze kusaidia. Lakini kitu cha tatu, you leverage a product. I want in the next 6 months, naomba sisi wote tutengeneze product au service ambayo inahitaji less replication cost. What do I mean by replication? Less production cost. Let me give an example. Nikikuuzia hiki kitabu shilingi 10,000, maana yake nimetoa kuna cost za production, usafiri na everything, si ndio, eh? So hivi vitabu vikiisha, lazima ni print vitabu vingine, lakini nikikuuzia soft copy, do I need to print another soft copy? No. That is the meaning of a product or a service that needs less production cost. Kwa hiyo kama unaweza ukatengeneza product au service ambayo kuizalisha tena gharama yake ni ndogo, the next 6 months zitakuwa nzuri, kwa sababu wakati mwingine kinachotuua ni ile production cost.
So nikiweza kupunguza hiyo production cost ya kuzalisha tena product nyingine, I think I can make more profit. Tumeelewa hiyo jamani, eh? Mwisho, naomba umgeukie jirani yako in just one minute, just one minute, mwambie vitu vitatu ambavyo you're going to take action on. Moja, mbili, tatu. Ukiona jirani haongei, wale waliohudhuria masterclass wanajua, eh? Ukiona jirani haongei, huyo ni kilaza. Dakika moja tu. Sekunde 60, sekunde 40. Sekunde 10. 8, 7, 6, 5, 1. Naomba tujipigie makofi makubwa. Alright, jamani, naamini kabisa hakuna kilaza.